Remember what we kept saying right from the beginning. What is the architecture of Kenya? The architecture of Kenya is bad. The big man is a president. The wealthy man is a president. You are not going to undo that in one day, but you will undo it. And that's why I say Sifuna represents the future. He brings hope. I would be happy to see him go to the ballot because that would be lesson number one for him. I would love it. Even if it means he defies the others, because he has got to start somewhere. I would love to see that. Why do I say this? After William Samoei Ruto, assuming he wins the second term, goes home, It's going to be a gap.
There's a vacuum.
And a guy like Edwin comes in and takes it and bolts with it. And he has got age on his time. He has so much on his side. And the voter who will be voting in this election, next election, he will own them all because he comes from a generation that inspires them. If he can get to the ballot, I think it would be a good thing.
And
I do not see my elder brother stepping down for him. It doesn't make political sense. He's nearing the end of his presidential journey because of his age. He is 9 years my senior, my elder brother. I am going to be 62 this December. So in the next election next year, I will be 63. That makes my elder brother 71.
First of all, wacha ni address Gladys Wanga. Gladys, you are a disgrace to women and mothers of this country and the entire world. You are a disgrace. Take that to the bank. Because siwezi, yani siwezi understand vile mama mwenye amezaa watoto, amebeba mtoto miezi 9 kwa hiyo tumbo yake, amezaa na amesikia uchungu wa kuzaa, na anaenda kununulia watu panga, Waende wauane panga. Panga yenye inatumiwa kwa kutoa ndoma na ngwashe kutoka huko chini na kutoa waru. Panga. Unatumia panga kuua watu. Gladys Wanga, unatumia watu. Gladys, wacha nikwambie. Watu wa Homa Bay, kaeni tu rada, follow hii accounts. Naenda kupull audit report ya Homa Bay County kutoka ile wakati huyo mama alikuwa governor. Nitakuja kuanikia na kuambia zile pesa zote ameiba. Zote. Nakuja kuanikia hapa hapa kwa hii mtandao. Gladys Wanga, unataka attention, tutakupea. Tutakupea hiyo attention unatafuta. Nitakuanika bila pegs. Na nitatumia audit reports na hizo vitu zote zenye umekalia kwa serikali hii na ile hizo zingine. Nitaandika, nitachukua audit reports na nitazitangaza hapa, watu wa Homa Bay wajue ile upuzi uko nayo. Number 2, Peter Kaluma. Peter Kaluma, ungebaki tu Russia. Ungebaki tu Russia juu hiyo akili yako. Oh my God. Oh my God. Watu wa Homa Bay, mnakubali aje kutumika? Kutumika, kukatakata, yani Raila Odinga would never. Raila Odinga would never. Kasongo 2022 alishinda akisema Raila Odinga ndio the Lord of Violence. Wacheni niwaambie, the Lord of Violence is William Kipchirchir Ruto. That man is just, hey, Gladys Wanga, a whole mother, a whole woman. You are a disgrace. God should never even have given you the opportunity to be a mother. You are a disgrace. Na nasema hivi kwa sababu mimi naongea kama mzazi. Hakuna venye mimi naweza takia mtoto wa mwingine mabaya juu niko na wangu. How do you use people's children? Na sasa nyinyi pia mwenye mnapewa hata 500, 1000, mwende mkatane katane na panga. Akili zenyu ziko sawa? Yaani unaangalia mtu hivi na unambebea panga juu ya rally ya Linda Mwananchi. Okay, sasa wacha nikuulize Gladys Wanga, kama ground ni yako, violence ni ya nini? No, Gladys, kama ground ni yako, violence ni ya nini? Ni nini una force issues? Kama Linda Mwananchi si threat kwako, si ungeacha tu akina Babu Owino na Sifuna waende piga rally yao?
Si ungeacha wapige rally yao wasonge juu ground ni yako na ground ishakutambua. Gladys Wanga, what are you trying to prove to William Ruto? Na wewe pia, wewe Kasongo pia wewe, yani pia wewe hata akili hauna, because yani unaona tu watu ni kuforce issues, hakuna mtu anakutaka, unadanganya tu hapa, but wewe endelea tu kudanganywa. Yani wewe hata si umetudanganya pia wewe, danganywa danganywa na ujipate sugui, danganywa kabisa na watu wanakudanganya danganya hapa, sijui ma broad based makachieth yak mnawa yani. Na watu wa Homa Bay na watu wa Kisumu na watu wa hiyo pati ya Nyanza, tafadhalini, niliwaambia syllabus ni ya Ol Kalou. Walete pesa, walete pesa, mukule na kura mnapea Sifuna. Na I'll say this, I stand with Sifuna because that is the only man who has stood on business on calling out this government. He's the only one who has stood on business from day one. Akisema goko ni gute, ni kutupa tu mbao na hii serikali ya Kasongo. Na wacheni niwaambie kitu Sifuna anashindanga akisema, munaweza je, dictators also build stadiums, dictators build roads. But ebu nikuulize, dikteta kuja akujengea barabara na uwe mtoto wako, hiyo barabara inaweza compensate maisha ya mtoto wako? Inaweza compensate maisha ya mtoto wako surely? No, let's be honest. Let's have an honest conversation. Ninyi watu wa Homa Bay, wacheni niwaulize. Me by the way, mi Gladys Wanga, wacha nikwambie, ni mimi na wewe hivi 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 hivi. I will expose the rot in Homa Bay County and I will use public documents and I will shame you and I will drag you. You won't even believe it. Gladys, you are going to be my business. Ngojeni. Stay tuned, watu wa Homa Bay. Stay tuned and the rest of Kenyans. Mkae chini, nitawaelezea word for word verbatim vile huyu mama anapora Homa Bay County. Na tena on top of kupora Homa Bay County, anaiba relief food, relief food. Anawaibia chakula ya bure watu wa Homa Bay, mnaibiwa. Haya, but anaibia chakula alafu anawabaia panga, mwende mkatane. Muone tu vile Gladys, Gladys, you are a disgrace. Gladys, you are a disgrace. You are a disgrace to women. You are a disgrace. Kabisa, yak. I'm going to come here na nita expose Gladys word for word kutoka 2022. Zile pesa zote umeiba Homa Bay County. Stay tuned. Stay tuned. Na bado ni one term na sisi ni Sifuna. And we need leaders that obey the rule of law and allow for Kenyans to move, to have their own freedom of choice. If I want to go to a Sisi na Sifuna rally, why the hell should I feel threatened? Why should my life be threatened? Ah, bana Gladys Wanga, go to hell, man. Kuna point ingine nilisahau kuongeza kwa hii video. Mliona harusi ya Charlene Ruto Kilgoris? Mliona ile security ilikuwa huko? Mliona zile machopa zilikuwa huko? Did you see? Mliona mtu yote random wa local wa Kilgoris wakiinvite huko ende kule kule huko waanze kupiga kuuana na mapanga huko? Mliona? Mbona Ruto unaona vile anatreat watoto wake na nyinyi mnakubaliwa kutumika kwenda kukatana katana na panga? Muliona harusi ya Charlene Ruto Kilgoris? Muliona? Muliona zile mamilioni ziliangusha kwa harusi? Because I can tell you for a fact that wedding must have costed over 10 million. Na nyinyi mko tu hapo mkibaiwa panga za sijui panga ni how much, but mnanunuliwa panga mwende mkatane. Mnaamshwa asubuhi mwende mbarricade barabara, na kuna kiongozi anakuja hapo kujaribu kuwakomboa to give you and your future generations a better chance at life. Kaeni tu chini na hizo mapanga zenyu mkitu hizo na Kaluma na ushenzi mwingine anaitwa Gladys Wanga. Mwende mkatane katane. Uliona Gladys Wanga akienda hiyo harusi, si ndio? Nyinyi mlikuwa wapi? Nyinyi mlikuwa wapi? Mlikuwa mnaambiwa mwende mnunue panga. Mnapewa bajeti ya panga. Wengine wako na bajeti ya 10 million ya harusi. Guys, nani one term na Ruto must go. Must go.
Huyu kijana Ndindi Nyoro ameletwa na serikali kutumika. Ni ukweli, Ndindi Nyoro ameletwa na serikali kutumika. The same same way Linda Mwananchi ililetwa na Mlima Mafia kutumika. Hii Linda Mwananchi, na kila mtu ako na role yake, watu watatu.
Kuna Sifuna, kuna Orengo na kuna Babu Owino. Hawa watu watatu, na kila mtu ako na roli yake anacheza. Na Sifuna, naanza na Orengo, naanza na Sifuna kwanza. Sifuna alitengenezwa, roli yake ilikuwa roli yake kubwa sana, ilikuwa kusplit ODM. Hiyo ndio ilikuwa tu roli yake, kuchezea watu wa mlima, asplit ODM atoke nao. Alipocheza hiyo, Sifuna aliongeza umaarufu. Hawakuwa wanajua wana market Sifuna, wakaona Sifuna amekuja sana, wakaona huyu mtu anakuja sana, anapita zile vitu tuliagree nao, wakamletea Orengo. Reason ni Orengo alikuja kumaliza Sifuna, na Orengo alipoingia ndani ya Linda Mwananchi alikuja akisema yeye ndio party leader, na anasema mpaka saa hii, na alipangwa na watu wa mlima, wewe kuja hapa, hii moto imeenda sana, hii moto ya Sifuna inaenda sana hii. Deal yao ilikuwa ya kwamba ODM ifanye nini? Ishe. But Sifuna alikuja na akakuja na wave ya Western. Imeshindwa watu wa mlima vile watacontrol. Wakaleta Orengo. Orengo ndio amecheza, ameshindwa. Babu Owino role yake, na angalia pahali penye Babu Owino yuko, ameenda. Akienda especially pahali penye anaenda na anajua hapa mashemeji ndio wengi. Babu Owino role yake ilikuwa tu ni kumarket Kalonzo. Angalia pale penye Babu Owino ameenda na mashemeji ndio wengi. Yeye uanga anashika mic na anasema ya kwamba sisi kama jamii, huyu Kalonzo amesimama na sisi sana, inafaa turudishe mkono. Hawa watu wote hakuna siku wanasemanga Sifuna tosha.
Mwami wawai.
Hakuna siku wanasemanga Sifuna tosha.
Ingoho.
Wanasemanga sisi ndio Sifuna.
Mr. Speaker, wacha tukompea hizi vitu kidogo. Mr. Speaker, kama huyu ndugu yangu anasema Babu akienda asemi hiyo kitu. Hata Sifuna kuna kitu inaitwa mind game. Hata Sifuna alikuwa kwa Citizen akaulizwa na Evan Okwara, utafanya nini? Utasimama? Sifuna hakujibu hiyo swali, alilenga kidogo because unajua mtu tunadili naye. Tukisema ni Sifuna leo hii, Ruto anajua vile atamfanya. So kama kidogo tu wewe. So Mr. Speaker, kama Babu ni Mjaluo, kama Babu ni Mjaluo na anasema hivyo, na hata huyu ni Mluya na hajawahi sema hata Sifuna tosa.
Uliza swali ama huyu jamaa na debate.
So sisi kama Wajaluo tuende wapi?
Hiyo ndio swali, sisi kama Wajaluo tuko broad based.
Haya, toka basi.
Wewe good. Wewe good.
Spika, mimi ni ukweli, mimi ni Mluya. Ni ukweli mimi huwa nasema hakuna makosa yenye Sifuna amefanya. Na Sifuna ni kiongozi mzuri na ndio kiongozi tunaona Western. But tunasema ya kwamba Sifuna atakuwa rais 2032. 2032.